Wa mtu kukwamishwa na roho za mizimu au kuteswa na roho za mizimu. Tumesoma kwenye kitabu hiki cha Ezekieli, tunaona maelezo juu ya kuzaliwa kwa mtoto anayetamkwa hapa, lakini actually hapa hazungumziwi mtoto, linazungumziwa taifa. Lakini kama linazungumziwa taifa, hatuna taifa bila mtoto. Mungu anasema hali ya mwanadamu, anazungumzia huyo mtu amemkuta wapi? Yaani wewe amekukuta wapi kwenye maisha yako before haujaokoka, haujamkiri Yesu, amekukuta wapi? Sasa ndio nisikilize kwa makini. Biblia hapa inaeleza juu ya kuzaliwa kwa huyu mtu anayeelezwa hapa. Mungu anasema wewe ulizaliwa, baba yako alikuwa Mwamori. Baba yako alikuwa Mwamori. Mama yako alikuwa Muhiti. Sasa hauwezi kuelewa anazungumzia nini akisema baba yako alikuwa Mwamori. Hauwezi kuelewa anazungumzia nini akisema mama yako alikuwa Muhiti, kama hujui Mwamori ni nani, Muhiti ni nani. Mwamori ni moja ya mataifa yaliyokuwepo Kanaani kabla Israeli hawajafika Kanaani. Na Waamori walikuwa ni wanadamu wanaoishi kwa kutegemea miungu, hawana Mungu. Muhiti pia alikuwa ni kabila mojawapo linakaa pale. Na unajua pale palikuwa na makabila mengi, palikuwa na Muhiti, Myebusi, Mkanani, Mwamori, lakini anataja hayo mataifa mawili ndiyo yaliyojiengage, yaliyojichanganya na taifa la Mungu, yakatengeneza tabia, yakatengeneza uzao, yakatengeneza mahusiano, yakatengeneza mtu ambaye Mungu alienda kumkuta amejichanganya na haya makabila, akamkuta akiwa amevurugika. Mtu huyo ni nani? Hii inatupa taswira kwamba wewe uliye mwema, uliyetoka mbinguni, uliyekuwa huna tatizo lolote, huna shida yoyote, una mawazo yasiyowoga, huna magonjwa, huna shida ya mapepo, huna shida ya magonjwa ya urithi, huna shida ya magonjwa ya ukoo, lakini ghafla ukazaliwa ukajikuta umepita kwenye viuno vya Mwamori, ukaingia kwenye tumbo la Muhiti. Wako watu hapa mlichanjwa mkiwa bado tumboni, yaani mama alikuwa anazinguliwa si na nini, akaenda kuchanjisha tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sikie niwaambie, yaani kuna tofauti ya mtoto aliyezaliwa na mchungaji na kuna tofauti namna anavyomtafuta Mungu, namna milango yake kiroho ilivyo, na mtoto aliyezaliwa kwa mganga wa kienyeji ambaye yeye hata kama anaendelea na wokovu ila babake anatambika kwa ajili yake. Hivi unaelewa? Manake huyu akitafuta Mungu ana struggle sana, kwa sababu ana vita nyuma yake, ana vurugu inayoendelea nyuma yake. Ushawahi kujiuliza kwenye maisha yako, hata wakati unasoma, labda wewe sasa hivi uko hapa unafunga kwa ajili ya watoto wako wafaulu. Kuna mtu alifunga kwa ajili yako? Labda wewe sasa hivi unafunga, Mungu inua wanangu, badilisha uchumi. Kuna mtu alifunga kwa ajili ya uchumi wako? Inawezekana wakati unafunga kwa ajili ya uchumi, kuna watu wanaenda kwa waganga ya kienyeji, wanasema mkumbuke na Obedi naye. Nyie mizimu mnapotupitia sisi, mkumbukeni na Lydia naye asiteseke sana, kwa sababu yeye hajui haya mambo. Kwa nini? Kwa unaweza ukaelewa kwa nini, kwa sababu wao wanafanya hivyo kwa sababu wewe ni sehemu, na Biblia inatambua masuala ya ukoo. Ndio maana kitabu hiki kimeandika habari za ukoo wa Yesu. Ukisoma kwenye Kiingereza lile neno ukoo inazungumzia generation, maana yake ni ile damu. Na ukishasema tu masuala ya generation, unaongelea juu ya gene, genetic material ambazo ndio damu inayosababisha tukienda kufanya DNA tunajua huyu ana ndugu, ana nasaba na fulani. Tunajuaje? Kuna vitu vile ambavyo vinabeba tabia, vinabeba hali ya kufikiri, vinabeba maamuzi, vinabeba kila kitu.
Zimetengeneza nasaba na Mwamori na Muhiti. Haleluya. Haleluya. Na anasema pamoja na kuwa ametengeneza kwa nature ya Mwamori na Muhiti, wakizaa hawajali mtoto ana shida gani, hawajali anaelekea wapi, hawajali kuna future gani juu yake. Kwa hawana swala la kuandaa maisha yake, walimchukia nafsi yake akiwa mtoto na wakamwacha katika damu yake. Hawakumwandaa, hawakukata kitovu chake, wakamwacha karibu na kufa, wao wakaondoka. Kwa nini? Sio tu wanataka, ndivyo walivyo Waamori na Wahiti.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ukitaka kujua sasa, si mbaya, lakini mimi nakufundisha kiroho, sitaki uchukie mtu, ili kuongezee mzigo, uone una mziki kiasi gani. Usije ukawa unaogopa kufunga na kuomba, unadhani kuna mtu anakuombea. Usije ukapunguza maombi, ukapunguza kumtafuta Mungu, ukadhani mambo yatatokea kirahisi kwako, kwa sababu kuna hawa watu hawa. Hebu nikuulize leo, njia unayoipita uliandaliwa? Ukigeuka hivi unamwona baba alikuandaa, mama alikuandaa, mwanangu utapita hapa, uchumi wako utakuwa hivi, alikuandalia? Anakushangaa, sio? Maana yake kwa lugha ya Biblia uliachwa kwenye eneo hilo ukigaagaa. Kugaagaa ni kutangatanga. Hakuna mtu katika ulimwengu wa roho amekufungulia mlango. Hakuna mtu katika ulimwengu wa roho amekutengenezea njia. Hakuna mtu katika ulimwengu wa roho amekuwekea title yako kwamba huyu mtu tunamweka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na maisha yake atembee, tunamweka awe na agano na Mungu aliye hai. Aidha hawakufanya hivyo kwa sababu za kimaarifa, aidha hawakufanya hivyo kwa sababu wao ni Mwamori na Muhiti, bado wana matambiko, bado wana shughuli zingine wanafanya, bado wana mambo mengine ya ufalme huo huko.